Yote hayo ana masharti kinoma yani. Ukifanya naye kazi hakikisha unashikilia moyo wako vizuri. Sasa leo gari yake imezingua, kwa hiyo akarequest gari ili ije mpeleke ofisini. Mchizi ambaye alikuja kumchukua anaitwa Osaze, anaongea kupita maelezo yani. Sasa madam baada ya kuingia ndani ya gari, hali ya hewa humu ndani hakuipenda kabisa, maana mara ya mwisho mchizi kuisafisha gari yake ilikuwa siku 2 zilizopita na nini vitu kama hizo mtu wangu. Lakini bibia kwa sababu alikuwa amechelewa sana ofisini, ikabidi aende tu, maana hana muda tena wa kusubiri asafishe na nini. Noma sana mazee. Lakini njiani Osaze alikuwa biza anaongea na simu muda wote kwa sauti kubwa mno. Hiki kitu Destiny hakukipenda kabisa, akafoka kishenzi yani. Vipi kama ikipita gari mbele katugonga? Na uko biza na simu tu. Madam usijali, nitakufikisha salama kabisa ofisini kwako. Usijali we madam, usijali. Haikuchukua muda tena simu ya Osaze ikaita. Destiny alimind kinoma, lakini mwana hajali wala nini. Alikuwa anaongea kwa vibe kinomu naambiwa. Walipofika ofisini, Destiny akaweka rate ya nyota 1 mazee. Sasa Osaze akashangaa, kwa nini kawekewa nyota 1? Na kamfikisha salama kabisa. Alifoka kishenzi naambiwa. Maana ukiwekewa nyota 1 tu unaweza kupokonywa gari au ukafanywa chochote kile na mmiliki. Lakini Destiny akaongea kwa dharau kishenzi naambiwa, kisha akasipa zake ndani. Ah, noma sana hii. Huyu bibi hapa anaitwa Elena, ni jirani yako Osaze, anampenda kishenzi Osaze. Yaani muda wote yeye anakuja kujitongozesha tu na nini, lakini mchizi mpendi kinoma Elena, na kashaonyesha kabisa kuwa mpendi mazee, lakini bibi haelewi kitu. Kwa sasa mchizi amenyang'anywa gari, kwa hiyo ameanza kutafuta kazi mpya ya kufanya mazee. Mara zote mchizi anapambana sana kutafuta kazi na nini. Sasa leo wakati anaenda kufanyiwa interview kwenye ofisi moja hivi, wakati akiwa njiani akamwagiwa maji mazee. Hey, alifoka kishenzi yani. Ikabidi arudi kubadilisha nguo tu, maana akapigwa maji sijui ya ukoko yale yananuka vibaya mno. Hawezi kwenda na hii hali kufanya interview mazee. Noma sana hii. Bas bana, wakati anatoka tena akakutana na mwenye nyumba. Mwenye nyumba anataka hela yake. Osaze akasema atapambana amlipe. Mwenye nyumba akampa siku 3 tu, akishindwa kufanya hivyo anakuja kumtoa nje mazee. Sasa mwana alichelewa kufika kwenye interview. Akaambiwa interview imeisha dakika 20 zilizopita. Alijitetea sana pale na nini, akasema kulikuwa na foleni sana na shetani alipambana sana kunizuia, lakini nikasema hapana, lazima nifike kwenye interview. Lakini yale maelezo hayakutosha kabisa, akafukuzwa hapa ndani. Mchizi akasema hili ndo tatizo la hii nchi sasa. Hili ndo tatizo lenu nyie, ndio maana tuendelee kwenye hii nchi. Nina uhakika we ni mpambanaji kama mimi tu, unaota mapembe kwa sababu hii nafasi ndogo eh? Hii haitabiriki, leo kwangu, kesho inaweza kuwa kwako, halafu wewe mwenyewe ukaja kuniomba msaada. Kwa hiyo usinifanyie hivyo Mr. Osaze, ukimaliza kuongea naomba uondoke, sawa? Chizi hana namna tena, itabidi aondoke tu. Osaze akatoka ofisini kinyonge mno, kakosa kazi kwa mara nyingine tena na hana kazi ya kufanya mazee. Noma sana hii. Wakati mchizi anaingia ndani akakutana na Elena, akaulizwa interview imeendaje, wamekupa kazi au watakutafuta? Wewe ndo shetani wangu wewe, kama wamekutuma waambie umenikosa, sawa? Mchizi hana muda kabisa na Elena, hampendi kishenzi yani. Sasa kazi yake ya taksi nayo imekula nyoya mazee. Kwa sasa hana gari tena na nini, na kila akiiulizia gari yake anaambiwa imepelekwa garage mazee, na ajui ataipata lini na nini, na siku zinazidi kwenda tu anazidi kuchanganyikiwa zaidi, maana hapa anadaiwa kodi na kila kitu humu ndani hakuna. Sasa atafanya nini? Upande wa pili huku Destiny ana mshikaji wake ambaye wanapendana kinoma yani. Huyu mchizi anaitwa James, ni mtu wa maadili sana huyu. Sasa kutokana na kazi nyingi za Destiny, mchizi akamshauri kama vipi amwajiri msaidizi wake ambaye atakuwa anamsaidia kwenye kazi zake mazee. Bibi akasema atafanya hivyo sio muda sana. Noma sana hii. Sasa Osaze ikafika hatua akawa anamkimbia mwenye nyumba, maana hana pesa ya kumlipa mzee na nini. Kiswahili kikawa kingi mno, yani uongo unazidi kuongezeka kila siku. Noma sana hii. Mwenye nyumba hadi hapa akachoka kabisa ngonjera za Osaze. Mwenye nyumba akampa siku 7 tu alipe kodi na nini, la sivyo atatoa vitu vyake vyote nje. Sasa atatoa wapi hiyo pesa na ikizingatia kazi hana? Kipengele ndo kiko hapo mazee. Sasa leo wakati amelala usiku akapokea simu anahitajika ofisini, kuna kazi amepata. Mchizi akafurahi kinoma yani. Sasa kesho yake Osaze alifika mapema sana ofisini, akutana na huyu bibi anaitwa Esther. Akaambiwa atakuwa anafanya kazi kwenye ofisi ya MD. Mchizi akaletwa kwenye chumba cha mikutano na nini, akapewa maelezo mengi mno. Kisha akafikishwa hadi ofisini kwa bosi wake mazee. Akapewa maelezo anapaswa afanye nini akiwa ofisini kwa bosi wake. Akaambiwa bosi wake akiwa anaongea hapaswi kabisa kumuingilia na hataki ongea na simu mbele yake. Mwana akadaka kila kitu ambacho anatakiwa kukifanya mbele ya bosi wake mazee. Noma sana hii. Mwisho naye akaletwa ofisini kwake. Osaze akashangaa kinoma. Yaani hii kazi inamfanya awe na ofisi yake kabisa. Ha? Noma sana hii. Osaze alipofika ofisini akashangaa kumwona Destiny ndo bosi wake mazee. Hey, Destiny naye alipomwona mwana akashtuka. Hey, noma sana hii. Osaze akasema yeye ndo msaidizi wake hapa sasa hivi na nini. Pale pale Destiny akampigia simu Esther aje ofisini kwake. Esther alipofika akaulizwa, kwa hiyo huyu ndo umemwona mtu anafaa kwenye nafasi, si ndio? Esther akashangaa, huyu mbona ana vigezo vizuri sana, kuna shida gani tena? Pale pale Destiny akatoa agizo afukuzwe kazi mwana.
Hey, kwa hiyo mchizi amekosa kazi mazee. Alijisifu kapata kazi ya maana, lakini mwisho katimuliwa hata kabla kazi hajaanza. Noma sana hii. Kwa sababu mchizi hana kazi na hana pesa, akaja kumwomba Elena kama vipi aongee na mwenye nyumba ili ampe muda kidogo wakati anajipangapanga apate pesa mazee. Maana anajua kabisa Elena anatoka na mwenye nyumba na anaweza kumshawishi vizuri tu akubali kumwongezea muda wa kuendelea kubaki hapa. Elena kwa sababu anampenda mchizi, ikabidi amkubalie ombi lake tu. Wakati Osaze anapambana kutafuta kazi, akashangaa kuiona gari yake ambayo alikuwa anaiendesha yeye mazee. Kuna mtu mwingine anaiendesha ile gari. Ikabidi ampigie simu bosi wake sasa. Bosi akasema anaweza kumpa gari yake mtu yoyote yule anayetaka. Kuanzia hapa yale matumaini aliyokuwa nayo kuhusu gari yamekufa rasmi mazee. Kwa hiyo mchizi kazi ya udereva imekufa tena. Hana tena hiyo kazi. Basi bana mwenye nyumba akamfukuza Osaze kwenye chumba chake na nini, maana hana pesa ya kulipa kodi hapa. Kwa hiyo mchizi akawa na mawazo kinoma yani. Baada ya muda Elena akamkuta mchizi anawaza kinoma na mbiwa, hajui aelekee wapi hapa na nini. Noma sana hii. Sasa ikabidi bibie ampe support alale kwenye chumba chake na nini, mwana akuwa na namna tena, ikabidi akubali tu. Noma sana hii, maana ana sehemu ya kwenda. Usiku Elena akataka mchizi alale kitandani, lakini mwana akawa amegoma. Elena akampa msaada mchizi, kumbe alikuwa na lake kichwani mazee. Mwana akawa amegoma. Bibi alikuwa anaitaka mambo mazee. Noma sana hii. Asubuhi ni mapema mchizi akaamka akamkuta Elena anamwangalia tu. Elena akasema kuna ndugu yake anakuja hapa, kwa hiyo kama vipi atembee tu. Kwa hiyo bibi akamfukuza mchizi kwa sababu alikataa kulala naye usiku wa jana mazee. Osaze naye hakuwa na namna tena, ikabidi asepe tu, maana hampendi kishenzi Elena. Noma sana hii. Huyu mchizi anaitwa Chike, ni mshikaji wake Osaze. Mwana ikabidi ampe msaada Osaze ili walau apate sehemu ya kukaa na nini, maana anatangatanga tu kwa sasa. Upande wa pili huku James anaendelea kuonyesha mahaba kwa kipenzi chake Destiny. Mchizi anampenda kinoma Destiny, unaambiwa. Destiny akiwa hapa akokota simu ya kikazi mazee. Akaambiwa dili lake ambalo alikuwa analisubiria amelipata mazee. Alifurahi kinoma yani. Chike kuna kazi ya design anaifanya kwa ajili ya kampuni moja kubwa sana hapa Lagos. Lakini hadi hivi sasa ametengeneza sample nyingi sana, lakini zote zimekataliwa. Kwa hiyo kichwa chake hakisomi chochote kile. Osaze alipofika hapa ikabidi amsaidie mwanae kuongeza baadhi ya vitu kwa design yake na nini ili ionekane classic mazee. Kwa sababu Osaze amehusika kwa design, ikabidi aongozane na Chike hadi kwenye hii kampuni. Sasa kampuni yenyewe ni ya Destiny. Hey, Destiny alipomkuta Osaze hapa aliwaka kishenzi yani. Lakini akaambiwa mchizi ndo kahusika kwenye kila kitu na nini, kwa hiyo amekuja hapa ili aelezee mchoro mzima. Osaze alieleza vizuri kinoma kuhusu mchoro aliotengeneza na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Baada ya kikao kizito, Destiny akampa kazi Osaze mazee na akamtaka aanze kazi rasmi Jumatatu na nini. Mwana alifurahi kishenzi unaambiwa. Jumatatu ilipofika alifika mapema sana Osaze. Si unajuaga tena ukipata kazi ambayo ulikuwa unaisubiria kwa muda mrefu na ikizingatia una kazi, lazima ujitume sana. Sasa mida fulani hivi wakati Destiny anaongea, mchizi si akamkatisha. Lilikuwa kosa kubwa mno mazee, maana bibi hapendi kukatishwa akiwa anaongea na nini. Akaambiwa kesho licha kuwa ni weekend lazima aje kazini. Wakati Osaze anatoka akutana na James, mwana akamtazama kisha akampotezea tu. Noma sana hii. Huyu bibie anaitwa Frida, ni binamu yake Destiny. Huyu anadharau kinoma watu na dharau zake huwa anazi.